Hello, karibu katika kipindi chetu cha Knowledge Hub ambapo tutakuwa tunajifunza maarifa yatokanayo kwenye vitabu na utakuwa na mimi Nehema Amisi Kiogomo. Kabla sijafika mbali au nikaanza kusema na wewe kuhusiana na kitabu ambacho tutashirikiana siku ya leo, kwa sababu leo ni siku yetu ya kwanza kabisa tukiwa tunakifanya kipindi chetu, labda ni kushawishi au ni kuhamasishe kwa nini kwamba unatakiwa kuwa na sisi au kutuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukisoma katika Hosea 4 mstari wa 6 katika Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tunaona kabisa Biblia ina declare kwamba maarifa ni ya msingi na maarifa, bila maarifa unaweza ukaangamizwa. Biblia inasema kwenye Zaburi 82 mstari wa 5, nitasoma mpaka wa 7, unasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Msingi wangu uko katika mstari wa 5. Kuna maarifa ili utembee katika nafasi yako ya kiungu, utembee katika nafasi yako ya utawala, unatakiwa uwe nayo. Na mara nyingi maarifa ni yamefichwa. Tukisoma Methali 25 mstari wa 2 inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Kwa hiyo tunaona kabisa hata maarifa ya kimungu mengi yamefichwa. Ndio maana tunaenda kanisani, tunakuwa na walimu wanatufundisha wa neno la Mungu. Sasa ukiacha hayo yote, kuna maarifa mengine ambayo huwezi kuyapata kama sio mpenzi wa msomaji vitabu. Kwa hiyo sasa kipindi chetu Knowledge Hub, tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe kuijenga hiyo tabia. Tutakuwa tunachambua kitabu kimoja kimoja, tunakupa hints au points ambazo zitaamsha hamasa ndani yako ya kuweza kukitafuta hicho kitabu na kukisoma. Na pia sio hicho tu, ni matumaini yetu ya kwamba wote, kila mmoja anayetuangalia, anayetufuatilia katika mwaka huu, tunakuwa katika maarifa katika kila eneo. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, ni kukaribisha sana sana, karibu sana. Leo tunaanza na kitabu chetu cha kwanza ambacho kinaitwa Atomic Habits. Tiny Changes, Remarkable Results. Atomic Habits. Mwandishi wetu anaitwa James Clear. Nitakwambia kwa nini nimekichagua hichi kitabu. Kwanza kabisa hiki kitabu ni kinaongelea tabia, na tunajua kabisa ili uwe upate mafanikio katika maisha yako, ili uwe una maisha ambayo yana improve kila siku, unabadilika au unaongezeka, unakuwa, vitu ambavyo vinachangia katika maisha yetu negatively na positively ni tabia. Tabia ni vitu ambavyo tunavifanya kila siku. Saa nyingine tunaweza tukawa tunafanya vitu tu kimazoea, lakini kumbe kila tunachokifanya katika maisha yetu kina mata. Kila tunachokifanya kinakuwa na matokeo, kinakuwa kina negative impact au positive impact katika maisha yetu. Ndio maana nimeona kwa kuanza tunaweza tukaanza na hichi kitabu ambapo tukajua ni tabia gani tunatakiwa tuwe nazo katika mwaka huu na namna gani tunaweza tukazijenga hizo tabia. Najua tayari kuna mambo yako mengi sana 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 ambayo umetamani au umeshayaandika kwamba unayataka kuyafanya, lakini natamani nikwambie kwamba hayo mambo hayatotokea tu kwa muujiza. Yatakuhitaji wewe upige hatua, ufanye kitu fulani, ufanye tabia fulani, ujenge tabia fulani. Kwa hiyo hichi kitabu kitakusaidia katika hayo yote. Kitabu chetu hichi Atomic Habits, mwandishi amesisitiza kuhusu nguvu iliyokuwepo katika kufanya mambo mabadiliko taratibu au kidogo kidogo, tiny changes, na namna ambavyo mabadiliko hayo madogo madogo au hatua ambazo unazozifanya za mabadiliko taratibu kila siku zinaweza zikakupa mafanikio. Kwenye kitabu chetu pia sura ya kwanza kabisa, kama nilivyosema, anasisitiza hasa hasa katika nguvu ya kufanya mambo ya kwa kutengeneza tabia taratibu, yani kujizoesha, kwa sababu huwezi tu, mabadiliko hayawezi yakatokea usiku, umelala umeamka, kuna vitu unaweza ukavifanya ambavyo ulikuwa huwezi kufanya, au kuna tabia umeziweza kuzifanya ukiwa ambazo mwanzoni ulikuwa huwezi kuzifanya. Lakini nguvu ipo katika kufanya kila siku, kila siku taratibu. Pia kuna Nimependa sana namna ambavyo ameanza. Amesema kwamba ukitaka hata mabadiliko yaanze, unaweza ukaanza sehemu ndogo kabisa. Unaanzia chumbani kwako au nyumbani kwako. Unajijengea tu tabia ya kuamka, unatandika kitanda, unasafisha, inakujengea ile akili inakuwa ina register kwamba natakiwa niwe organized. Sio tu unaamka, unatoka, unaanza hujasafisha bado, hujafanya usafi chumbani kwako. Tayari hapo unajijengea tabia. Ukishafanya hivyo zaidi ya mara tatu, ni inakuwa ni tabia yako. Kwa hiyo mwandishi alikuwa anasisitiza hata kwenye vitu vidogo, vitu vidogo ambavyo tunafanya, tunavyoviona ambavyo tunaweza tukaviona kwamba havina maana, lakini vina maana kubwa kubwa katika maisha yetu na katika kujenga tabia zetu. Na pia ametoa mfano, alikuwa anasema kwamba unaweza ukaweka lengo kwamba unataka kuimprove better kila siku in 1%, ambapo akasema katika mwaka mzima unaweza ukapata 37%. Na akatoa huu mchoro hapa ambao akawa amechora ni uko time against results, kwamba kwa muda ambao unazidi kufanya, kwa muda ambao unazidi kufanya kila siku ile 1%, kadri unavyozidi kufanya slope yako inaongezeka, kwa sababu utakuwa umeanza kujizoesha. Umeanza leo kutandika kitanda, labda umeanza leo kufanya process ya kufanya mazoezi kila siku, unaamka unafanya mazoezi, unaanza leo unafanya kesho, kila siku unavyoifanya ile kwa udogo huo, hata kwa dakika 5, kwa dakika 10, ile process au ile tabia ndio inavyojijenga katika maisha yako. Na pia hapa tunaona kabisa kuna slope nyingine ambayo anaelezea kwamba ukiwa uvifanyi, umeanza siku ya kwanza hujafanya, siku ya pili ambavyo hujafanya, ndio ile tabia kabisa inakufa. Unaweza kukuta mtu alikuwa ni mfanyaji tu mazoezi, lakini akaanza ku skip, sema kesho sifanyi, kesho kutwa sifanyi, kesho kutwa sifanyi. Unaona kabisa ile tabia inaondoka ndani yake. Kwa hiyo maana ni nini, au mwandishi anatry kueleza nini? Kwamba tabia inajengwa na inajengwa taratibu kabisa bila ku stress. Mbele huko tutaona kuna points ambazo ameziongelea namna ya kujenga tabia. Lakini pia ameeleza kuna point ambayo nimeipenda. Ameeleza kwamba kwa nini watu wengi hatufikii malengo yetu au hatufikii zile tabia ambazo tunazitamani kuzifanya. Mfano, watu wengi tunaweza tukasema kwamba nataka kusoma vitabu labda 24 labda kwa mwaka, ukajipangia kabisa kila mwaka nataka kuvisoma, kila mwezi nataka kusoma vitabu viwili, lakini mwaka unaisha hujasoma hata kimoja, au umesoma hujaweza kumaliza, au umesoma umeishia njiani, au hujasoma kabisa. Mwandishi amesema kwa sababu tuna focus vitu tofauti. Hapa kuna point alikuwa anaelezea kwamba sema forget about the goals and focus on the system instead, kwamba badala ya kufocus kwenye ile lengo au goals kwamba nataka nimalize vitabu 24, usahau ile, lakini ufocus kwenye system. Na maana yake ni nini? Kwamba ufocus kwenye process ya kusoma vitabu badala ya kujiwekea tu ile lengo. Na hii process nini? Kuna point pia alikuwa anatry kueleza kwamba kuna mfano aliutoa wa watu kukimbia. Akasema wengi watu wanaoenda kwenye mashindano haya ya Olympics, kila mmoja anakuwa na lengo la kuwa namba moja. Kwa kila mtu, yule ambaye ameshinda na yule ambaye hatoshinda au hajashinda, wote wanakuwa na lengo moja. Lakini yule ambaye anashinda, ni nini ambacho ameweza ni nini ambacho kimemsaidia kushinda? Ni kwa sababu amefocus kwenye system. Na akasema mfano sasa wa turudi katika mtu ambaye anataka kusoma vitabu, badala ya kuweka lengo kwamba I want to finish certain books, jiwekee tabia kwamba nataka niwe msomaji wa vitabu. Yaani jijengee ile tabia ndani yako kwamba unataka kuwa msomaji. Same goes kwa mtu ambaye anaenda kwenye mashindano ya Olympics, labda ni mchezaji au ni mkimbiaji, anatakiwa ajiwekee tabia ya kwamba yeye ni mkimbiaji. Yaani asahau ile the goal kwamba nataka kushinda, lakini ninafanya kwa sababu mimi ni mkimbiaji na ninapenda kukimbia. Ninasoma kwa sababu mimi ni msomaji na ninapenda kusoma. Hii ni point ambayo pia ameielezea hata katika laws tatu, anaziita 3 laws of habit formation, ambao amesema ya kwanza kabisa ni identity, ambao ndo nilikuwa ninaiongelea hapo mwanzo kwamba badala ya kutamani kukifanya kitu fulani, jijengee kwanza mtazamo au kujitengenezea identity kwamba mimi ni Mtu fulani. Katika three layers of behavior change, ya kwanza kabisa kama nilivyosema ni identity, unajiwekea utambulisho, yani kwamba mimi ni msomaji wa vitabu, kwamba nikitaka niwe nasoma vitabu, badala ya kuweka lile lengo sasa nataka nimalize vitabu 24, jiwekee kwanza utambulisho ndani yako kwamba mimi ni msomaji wa vitabu. Hiyo namba moja. Alafu akasema pia layer ya pili inabidi iwe ni process, vile ambavyo unasoma kitabu kila siku. Alafu ile outcome kwamba mwaka nataka nimalize mwaka nimesoma vitabu 24, ile iwe ni last kabisa, ambapo umeshaanza kujijengea identity ya kwamba mimi ni msomaji, na kwa kuwa ni msomaji, wasomaji wanafanyaje? Wanasoma. Utasoma kitabu, ambapo ndo tumekuja kwenye process. Unavyoanza kusoma kitabu ndo process yenyewe hivyo, alafu baadaye ndo unapata ile output yako. Yes, sasa kuna kitu kinaitwa Science of How Habits Works, na uzuri mwandishi wetu ni amesomea haya mambo ya habits. Kwa hiyo sasa katika hiyo Science of Habits kuna mambo manne. Cha kwanza kabisa kuna a cue, then kuna craving, alafu kuna response na kuna reward. So cue ni wazo kwa Kiswahili chepesi, and craving ni the driving force. Mara nyingi tunakuwa na craving ya vitu unaweza kuwa na craving ya chocolate, it happens to me most of the times. Then we have response. Craving inakusaidia sasa kuchukua hatua. Kwa mfano kama una crave of chocolate, I go to buy a chocolate. That's a response. Alafu a reward, I eat that chocolate, ninapata craving yangu inakuwa imeisha. Sasa hatua, tabia zozote zile zinajengwa na hizi hatua nne au hizi science, hizi hatua nne ambazo ni cue, craving, response and reward. Akatoa mfano, message imeingia kwenye simu, umesikia tin, message imeingia. Hiyo ni cue kwamba okay, there's a message inaingia. Unawaza kwamba I have to read it. Yani kunakuwa kuna kile kitu unatamani kuisoma. Unachukua hatua, response, unachukua simu yako, unafungua, unasoma the message, that's the response. Reward, umepata ujumbe baada ya kupata lile wazo kwamba message imeingia kwenye simu yangu, kutakuwa kuna ujumbe gani? Kwa reward yake umesha satisfy kwamba nimesoma message, message ilivyoingia. Yes. Kwa hiyo sasa katika hiyo ndo loop habit. Kuna mchoro hapa try kuonyesha kwamba tabia zozote zinacheza hapo. Lazima kuwe kuna cue, itakuja craving, then tutaenda response, afu kutakuwa na reward. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo tabia yote unayofanya lazima inakuwa ina reward, ina cue, ina craving, ina response, ina reward. Na pia mwandishi ameeleza sasa namna gani ya kuformulate tabia nzuri na kuacha tabia mbaya kupitia hizo habit loop yetu cue. Akasema kuna steps nne. Ya kwanza ni make it obvious. Kwa hiyo you make kitu gani ambacho unaki make it obvious kwenye cue yako, wazo lako, you make it obvious, unaiweka plain naweza nikasema. Alafu tabia ya pili kwenye craving, craving yako inabidi iwe attractive, kwamba ukitaka kujenga tabia nzuri you have to crave for attractive things. Alafu na kwenye part of response, make it easy. Hiyo ni hatua ya tatu ya kujenga tabia, kwamba tengeneza hiyo process wakati wa kujenga hiyo tabia iwe nyepesi. Kwa mfano tunarudi kwenye mfano wetu wa mazoezi, usitake kupiga push up 100 kwa siku kama unajua hauwezi. Tengeneza process ambayo ni rahisi kwako kuweza kuifanya, make it easy. Then kwenye reward, make it satisfying, kwamba I want to do something, yani make it kitu ambacho kitakupa utoshelevu au ikuridhishe, yani after you do it all unaridhika. Mimi nimetoa mfano mwepesi hapo kwamba mimi ninapenda chocolate, so niki crave for a chocolate, first I have a crave, oh, I need to buy a chocolate, then the craving starts, ninaenda kununua chocolate. At the end my satisfactory, yani inakuwa something very nice. Kwa sasa hata kwenye tabia, ukitaka tabia yako yoyote nzuri iweze kudumu, make it satisfying, kwamba ikuridhishe, Ikutosheleze, yani ikuridhishe, uwe unaweza kuenjoy out of it. Na pia kwenye namna ya kubreak bad habits ni hatua hizo hizo nne katika habit loop yetu. Kwenye cue, badala ya kumake it obvious, unaifanya iwe invisible. Then hatua ya pili kwenye craving, make it unattractive. Then hatua ya tatu kwenye response, ifanye kuwa ngumu. Na nne, reward, unaifanya iwe make it unsatisfying. Hizo ni hatua za kuvunja tabia mbaya. Pia nikukumbushe hatua za kujenga tabia nzuri. Hatua ya kwanza ni very opposite of it, make it obvious. Have your plan. Wakati nasoma hiki kitabu, something it helped me, nilikuwa nimepanga kuwa naruka kamba kila siku, lakini kamba yangu nilikuwa nimeificha, kwa hiyo ilikuwa zinaruka tu siku, sijaruka kamba. Lakini nilivyokisoma hiki kitabu, I had to find a place ambapo nikaiweka kamba yangu ambapo naiona. I had to make it obvious. Then I had to make it attractive. Nimewezaje kufanya hivyo? I love music. Kwa hiyo nikawa naruka kamba while I listen to music. Then I make it easy. Nikawa ninaruka kamba, I do 100, sometimes 200, just for 20 minutes, 30 minutes, it's done. Hayo ni mazoezi yote. And I make it satisfying. I know. Nikiruka kamba, there are benefits that I get. Sasa according to me, kuna vitu ambavyo ninavitamani na nimejiona kwamba ni vinanihitaji niwe naruka kamba. Kwa hiyo it gives me satisfactory kwa sababu of those things I get. So mwandishi anamalizia kwa kuelezea kwamba our actions defines who we are, na pia our actions, matendo yetu yana reveal namna gani, kwa kiasi gani tunakitaka hicho kitu. Na pia satisfaction inapatikana kutokana na liking minus wanting, kwamba kitu unavyokipenda ukitoa na namna ambavyo unakihitaji. Ndio maana akasema kwamba matendo yetu yanaweza yakaonyesha namna gani tunahitaji kitu fulani. Kwa kusema hiyo a very short summary, ni kushawishi, maana nimeelezea sana kwa, sio kwa undani, kwa very brief. Ukisoma hichi kitabu kitakusaidia mno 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 mno. Mimi nimekupa tu mfano wangu mdogo kwamba sasa hivi ninaruka kamba, ambacho ni kitu ambacho kilikuwa siko very effective, lakini tokea nimeanza kukisoma hichi kitabu, hiyo imenisaidia na mengine mengi yameweza kunisaidia. Kwa hiyo katika vitabu vyako ambavyo you must read, hiki hapa kinatakiwa kiwe kwenye list. Atomic Habits, James Clear. Na uzuri kwamba vitabu hivi vyote vinapatikana Hamashia Bookshop, ambapo namba yake ipo hapo chini ya screen, plus namna ya kuweza kumpata. It's very affordable na unaletewa popote ulipo kwa hapa Dar. Na pia vinatumwa mikoani na nje ya nchi. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka muda huu. Na kabla sijafunga kipindi chetu, katika haya maarifa yote ambayo unaweza ukayatafuta katika vitabu, nikwambie tu kama ukiyapata haya maarifa na hauna Mungu, hayatakusaidia kitu chochote. Utafanikiwa hapa duniani lakini utaikosa mbingu. Kwa hiyo napenda nikukaribishe wewe ambaye bado haujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuweza kurudia sala hii na kukaribia katika ulimwengu wa nuru. Biblia imesema kwamba tumehamishwa katika ufalme wa giza na tumepelekwa katika ufalme wa nuru. Sasa ukiwa na maarifa na pia uko katika ufalme wa nuru, unaweza ukafika mbali. Kwa wewe ambaye bado hujampokea Kristo na unatamani Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza tu ukarudia sala hii baada yangu. Unaweza ukasema, Bwana Yesu, asante kwa kunifia. Asante kwa maana umeniita kuwa mtoto wako. Na mimi ninakupokea na ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba ninakupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda.
Ninakupokea wewe Yesu, karibu ukae katika moyo wangu leo na hata milele. Amen. Kwa hiyo kama umeweza kurudia sala hii, umeitwa mtoto wa Kristo. Maana hivyo ndivyo Biblia inavyosema, wote waliompokea amewapa uwezo wa kuwa mwana. Hongera sana na nikutakie wakati mwema na uendelee kufuatilia vipindi vyetu vinavyokuja, na tutaendelea kuwa na episodes zingine za Knowledge Hub. Usisahau ku like our videos na ku comment any comment, na hasa hasa ya vitabu, tutafurahi sana na kupata feedback yako, na pia kusubscribe ili uweze kupata notification ya kila ambapo tunatoa vipindi vipya. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema. Tunakupenda.